Watu wa media mnisaidie iwepo kwenye screen hapo. In the name of Jesus. Kwa sababu ibada ya pili imekuwa na shuhuda nyingi, na mimi sikutaka kwamba niwaache nikiwa nimewachelewesha sana, basi ibada hii sitahubiri sana, na kama unahitaji lile neno la leo, basi uende kwenye mtandao utaliona kwenye ibada yetu ya kwanza. Naomba ufungue Biblia yako Zaburi ya 72 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi. Hebu sema, siku zangu mimi zote za mwaka huu 2025 nitastawi. Nitastawi kiafya, nitastawi kiakili, nitastawi kiroho, nitastawi kihuduma, nitastawi kibiashara, nitastawi kitaaluma, kule kazini kwangu nitastawi, shughuli zangu nitastawi, nitauona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai, na nitakuwa na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma. Kwa hiyo mwezi Februari nitastawi sana, na utakapoisha, utakavyoanza watatu, nitastawi sana, na utakapoisha ukaanza nne, nitakuwa na amani, nitastawi sana. Ukiisha mwezi wa tano nitastawi, nitakuwa na amani nyumbani mwangu, kanisani, kwenye shughuli zangu, ofisini, kila mahali, mpaka kule nilikozaliwa, nitakuwa na amani na nitastawi sana kwa jina la Yesu. Mwezi wa sita nitakuwa na amani, nitastawi sana. Mwezi wa saba nitakuwa na amani, nitastawi sana. Mwezi wa nane nitakuwa na amani, nitastawi sana katika nyumba yangu, familia yangu, watoto wangu watakuwa hodari, nitaona wakifanikiwa. Wanangu watafanikiwa sana, nitauona wema wako katika nchi ya walio hai. Nitastawi sana, nitauona wema wako katika nchi ya walio hai. Katika jina la Yesu nitastawi sana. Mwezi wa tisa nitaona wema wako. Mwezi wa 10 nitastawi sana, nitakuwa na amani, nitakuwa na afya njema, hata wanangu watakuwa hodari duniani. Nitastawi sana. Mwezi wa 11, mwezi wa 12, natamka kwa jina la Yesu, toka kwenye tumbo la asubuhi la mwaka 2025 kwamba mwaka 2025 ni mwaka ambao nitastawi, ni mwaka ambao nitayaona ambayo sijawahi kuyaona. Mema yaliyokuwa yamezuiliwa yataonekana maishani mwangu. Mipaka niliyokuwa nimewekewa mwaka huu ninaivunja. Nitaona kufanikiwa, nitaona kustawi. Tafadhali mpendwa, sema toka moyoni mwako, amini haya maneno. Hatufanyi mchezo. Hii sio ibada ya mazoea, ni mambo yanayofanyika kwenye ulimwengu wa roho, na yale uyasemayo ndio yanayokuwa. Kwa hiyo sema kwa imani, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mipaka niliyowekewa ninaivunja.
Mipaka ya kiuchumi, mipaka ya kiroho, mipaka ya kihuduma, mipaka ya ndoa, eti kwamba nisiolewe, lazima nitaolewa. Wanangu eti wasiolewe, lazima wataolewa. Eti mwanangu asizae, lazima atazaa. Nimewekewa mipaka eti nisiwe na uzao. Mpaka huo na uvunja, na uvunja kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Eti nisishike mamilioni, mpaka huo na uvunja kwa jina la Yesu. Nitashika mamilioni. Eti biashara yangu isikue, nitashika mambo makubwa, nitaona wema wako katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu. Natamka ni mwaka wa mafanikio, natamka ni mwaka wa baraka, natamka ni mwaka wa kustawi, na nitauona wema wako katika nchi ya walio hai. Umesema nilishike neno lako, umesema nikutafute mapema, nikutafute wewe na nguvu zako, nami ndivyo nilivyofanya mwaka huu. Sikia maombi yangu, ukanipe kustawi, ukanipe kustawi, ukanipe kufanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa mtu wa Mungu, wakati huu nitapenda wewe mwenyewe uingie kwenye ulimwengu wa roho, na unajua ni maeneo gani unaotaka upenyo, unajua ni maeneo gani unataka ufanikiwe, lakini tamka Jumatatu mpaka Jumapili iwe ni siku njema kila siku, Januari mpaka Disemba. Mwaka huu ni mwaka wa baraka kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya mme wako, kwa ajili ya watoto wako. Watoto wako itimie Zaburi ya 112 mstari wa 3 kwamba wanao watakuwa heri duniani, na mstari wa 3 timie kwamba nyumbani mwako kutakuwa na mali, sio madeni, sio aibu, sio fedheha. Kwa jina la Yesu, wema wako utaonekana kwangu mimi na kwa mme wangu, kwangu mimi na kwa mke wangu, kwangu mimi na kwa uzao wangu, hata mpaka kwa wajukuu, kwa jina la Yesu. Shughuli ninazozifanya lazima zifanikiwe, nazifanya kwa neema ya Mungu, nazifanya kwa mkono wa Bwana. Uweza wako Mungu kanitetee, afya yangu iwe njema. Hebu sema sasa wewe mwenyewe, sema wewe mwenyewe, nataka nikuone unaomba, nataka nikuone unaomba. Omba kutoka moyoni mwako, omba kwa serious katika jina la Yesu. Rikatari arabakosinde anshemembo kasanda rikanaramakunderebe kama ilabo. Waombee watoto wako, mwombee mme wako, mwombee mke wako katika jina la Yesu. Waombee wazazi wako, jiombee wewe mwenyewe. Omba, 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 hata kama bado hujaoa au kuolewa, iombee familia yako mwaka huu, kwa sababu na wewe utakuwa na watoto. Waombee baraka wanao kwa damu na kwa jina la Yesu. Rikatari arabakosinde shekendo na rimakonda. Usikae kimya, tamka kitu, tamka kitu binti yangu, ongea, ongea, usikae kimya. Haya maombi sio ya kimya kimya. Unavyotamka, give sound to your faith, give sound to your faith, give sound to your faith. Ipe sauti imani yako, yale uyasemayo yatakuwa katika jina la Yesu. Rikatari arabakosinde. Mwaka 2025 uwe ni mwaka wa mafanikio. Mwezi wa pili huu uwe ni wa mafanikio. Mwezi wa tatu uwe ni wa mafanikio. Milango ifunguke, mibaraka ionekane, mipaka ivunjwe katika jina la Yesu. Rikatari arabakosinda anderebe kama ilabo robobosaka rikatari arabakosinda. Ninyi watoto ni wakubwa, ongea, tamka yale niliyokuwa nayasema, simeshasikia. Kama unasahau, rudia ninavyoomba mimi, rudia ninavyoomba mimi. Ninyi ni watoto wakubwa, kwa hiyo lazima uombe, usikae tu. Omba, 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 omba. Rikatori bakosanda yekendo na rimayanda anje mezonda nora magulila.
Rigatori bagozande yekende neremekunda ontariarabakosinde yeketerebekamailabo orababosa erebekoshanderebekamailabo rokonda noramakunda rikanaramakunda rebekamailabo. Mwaka 2025 niwe na afya njema. Mwaka 2025 biashara yangu ikue, biashara yangu ijulikane mjini katika jina la Yesu. Nikauone wema wako katika nchi ya walio hai. Rikanda noramainda anjemezonda noramagulira rikatori bakosanda rekonda noramayanda anjemezonda noramagulira rikatari arabakosinda. Kwa jina la Yesu, chemichemi za uzima, tukauone wema wako Mungu, ukawe ni mwaka wa uwepo wako, ukawe ni mwaka wa matendo makuu. Uonekane Mungu, onekana kwenye familia zetu, onekana kwenye maisha yetu. Rikatari arabakosinda anderebekamailabo oriabakashanda anjemezonda noramainda rigatari arabakozinde rikanaramakunde rebekamailabo arebekoshakasika rebobosaka rakatari arabakosinda anjemezonda noramainda anderebekoma oriabakasanda rekotari arabakosinda anderebekamailabo oriabakoshanda rekotari arababu arabekosinda yikanaramakunda rebekamailabo anderebekansina rikanaramakunda ojamazanderebegamailabo arabekoshaka rikatoribakosinda rikatari arababu arabekoshaka rikatari arabakosinda. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, watu wote tuseme amen. Tuseme amen. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Nikuonye mapema, nikuonye mapema, utakapokuwa unaendesha maisha yako mwaka huu, usisahau uliyoyasema leo, kwa sababu tukiwa duniani changamoto hazitakoma. Kama ambavyo mwenzetu hapa ametoa ushuhuda vile ambavyo gari lao ikatokea changamoto. Ukweli katika maisha ni changamoto za kawaida, lakini ukibebwa na tatizo usimwamini Mungu alilolikusudia ibilisi linafanyikiwa. Lakini wewe utakumbuka maneno uliyosema leo kwamba siku zangu zote zitakuwa ni za kufanikiwa, siku zangu zote zitakuwa ni za kustawi. Kwa sababu Ayubu inasemaje? Ayubu 36 mstari wa 11 amesema, kama wakisikia na kumtumikia. Unaamua kufunga na kuomba, huo ni utumishi kwa Mungu. Unaamua kutoa sadaka, huo ni utumishi kwa Mungu. Kama wakisikia, kama wakiamini na kumtumikia Mungu, neno linasema watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Sasa miaka hiyo inayosemwa ndio mmoja wapo ni huu. Sasa ni lazima uamuru. Biblia inasema katika Ayubu hiyo hiyo kwamba iamuru asubuhi yako. Iamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Iamuru asubuhi yako. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuiamuru asubuhi ya mwaka 2025 kwamba mambo yakae sawa. Hebu sema amina. Sema tena amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaamini? Nyosha sasa mikono yako. Sema maneno haya. Ee Mungu Baba, ninaamini, ninatamka ya kwamba 2025 ipite kwa furaha. Maisha yangu yawe ya furaha. Maisha yangu yawe ya amani.
Mwili wangu uwe na afya, kazini niwe na kibali, kazini niwe na upendeleo, nikauone wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Mimi sio mlaaniwa, mimi ni mbarikiwa. Na kwa hiyo nizione hizo baraka, uhalisia wa baraka zako, kama ulivyofanya kwa Ibrahim na ulivyofanya kwa Isaka na ulivyofanya kwa Yakobo, nikauone katika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwaka mzima na miezi yote iliyobaki naitamkia kuwa ni miezi mizuri. Siku zote 7 za wiki haitakuweko itakayoitwa siku ya uovu, kwa maana nitauona mkono wako, maana jua lako la haki limenizukia. Baada ya kufanya maombi haya, jua lako la haki limenizukia. Ninaipinga, ninaizuia, ninaifunga kila mipango ya ibilisi iletayo kivuli cha mauti. Kivuli cha mauti is out of bounds katika maisha yangu, haitagusa maisha yangu kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako miwili juu. Baba, kwa mamlaka ulionipa, ninatamka mwaka 2025 na miezi yote 11 iliyobaki, tukiunganisha na mwezi huu Baba, kwa jina la Yesu wa Nazareti, iwe ni miaka ya mema, iwe ni miaka ya baraka. Siku zote 7 za kila mwezi, kila siku iwe ni siku njema kwa jina la Yesu. Kivuli cha mauti hakitaonekana katika maisha wanao, kwa maana jua la haki siku zote litawazukia. Giza lolote maishani mwao nalizuia, giza lolote maishani mwao nalikemea. Natamka uzima, natamka baraka, natamka wema wako katika maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Na tuseme amen, na tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu wakati huu fungua Biblia yako kwenye Zaburi ya 118. Unafungua ukiwa umesimama. Sidhani kama utachoka wakati mimi pia nimesimama na sijachoka, na nimeshafanya hivi baada ya kwanza. Kwa hiyo wewe ukisema unachoka sasa, labda ruhusa kwa mama mjamzito, lakini wengine wote tusimame please. Simama. Zaburi ya 118 mstari wa 19 na 20, neno la Mungu linasemaje? Watu wa media pale mnapoonyesha andiko, baadaye semeni ile ombi kubwa nalolitaka, hilo ndio likae kwenye screen. Zaburi ya 118, Biblia inasema mstari wa 19, nifungulieni milango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia. Lango la ajira ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia. Lango la uzazi ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia. Biashara za kustawi ni lango la Bwana, na wenye haki ndio watakaoliingia. Lango la masomo na ukafanikiwa kitaaluma ni la Bwana, na wenye haki ndio watakaoliingia. Lango la uzazi ni la Bwana na wenye haki ndio watakaoliingia. Lango la huduma ni la Bwana na wenye haki wataliingia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu sema, malango yangu yafunguke. Lakini Mungu amesema uzao wa Rebeka, ambalo ni kanisa lako, utayamiliki malango ya adui zao. Maana yake tukitaka kitu huko tutakifuata na malango hayatatuzuia. Nikitaka biashara, hakutakuwa na lango la kishetani litakalosimama kunizuia. Nikitaka ndoa, hakutakuwa na lango la kishetani litakalonizuia. Nikitaka masomo, hakutakuwa na lango la kishetani linalonizuia. Come on, nataka ukasirike, uende katika ulimwengu wa roho, kila lango ambalo ni lako lifunguke na malango ya kuzimu yashindwe mbele yako. Kusiwe na lango linalozuia mema yoyote kwenye maisha yako. Sasa umwambie Mungu inatosha. Umwambie na shetani inatosha. Kuendelea kuzuilika kuolewa inatosha. Kuendelea kuzuilika kuwa na pesa inatosha. Kuendelea kuwa na shida kiafya inatosha. Kuendelea kuwa na watoto wasioeleweka. Nimezaa ili niteseke au nimezaa nibarikiwe? Unasema imetosha. Wanangu niliopokea kutoka kwa Bwana sio mahuni, sio mavitu ya ajabu ajabu, sio majambazi. Wanangu ni wanangu, ninawabariki, ninaita wale wanangu. Sikuolewa na mwanamume hovyo hovyo. Huyu mwanamume wangu ninamwita kwa jina la Yesu arudi alivyotakiwa kuwa. Ninalifungua lango niingie nikauone wema wa Mungu katika jina la Yesu. Angalia Isaya, jinsi mnavyoomba mnyie, mimi sielewi sana. Nataka muombe kwa ukali, muombe kwa userious. Kwa maana jamani, Biblia inasema utaomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Sasa bidii inatakiwa ionekane hata kwa maneno yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huko tulikotoka kwenye dini za wengine ndio tulikuwa tunaambiwa lazima uwe namna hii na hutakiwi kumwamuru Mungu. Lakini Mungu amesema kwa habari ya neno langu na kwa habari ya kazi yangu niamuruni. Kwa hiyo unaomba maombi ya amri. Amri semi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amri, hata kama una kasauti kadogo inaeleweka. Kwa jina la Yesu. Nataka nisikie hivyo ili hata kule nje wajue tunaomba. Lakini mnaomba kama vile mna maombi ya nani ya kutafakari. Ipe sauti imani yako. Yale yasemayo ndio yatakayokuwa. Kwa unasema kama vile kichaa. Mstari wa 11 Isaya 60 inasemaje? Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Hebu sema utajiri wa mataifa. Unajua ni malango yanafungwa, ndio maana unafanya biashara unapata hasara. Ni malango yanafungwa, ndio maana unashangaa ajira uliyokuwa unaipenda na ndio unayoitegemea unaondolewa bila sababu. Ni malango yamefungwa, ni malango yamefungwa. Ndio maana unataka kuolewa, mtu anaambiwa kitu tu kidogo tena cha uongo, anaahirisha. Malango yamefunga, ni malango. Kwa nini mwingine asome form 2 ada ikosekane, form 2 afukuzwe sijui kwa sababu ya nini? Sijui anasoma hata mpaka chuo kikuu anafika, alafu anafukuzwa kwa sababu amekutwa na ibia mtihani. Hii ni malango yanafunga. Sasa utamwambia Mungu malango yafunguke. Wengine mmeitwa kwenye huduma, lango la huduma lifunguke. Wengine mnahitaji ndoa, lango la ndoa lifunguke. Wengine ni biashara, lango la biashara lifunguke. Simesikia dada hapa anasema nilikuwa sina mtaji, Nikamwamini Mungu. Bwana ametenda. Aliyetenda kwa yule dada atatenda kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijali ni kiasi gani, kikiwa na uweza wa Mungu juu yake, Bwana atafanya kitu cha ajabu sana. Utashangaa na nafsi yako. Mungu tunayemtumikia sio wa mchezo, ni Mungu ajibuye kwa moto. Sasa anza kuomba malango katika maisha yako yafunguke, malango ya haki yafunguke, malango yako yafunguke, ukaone mibaraka ya Bwana katika maisha yako. Rikatari arabakosinda ashememboka sanderebekama ilabo robobosa katari arabakosinda ashekentonari makanda rababo andari arabakoshinda rebekama ilabo rababosa katari arabakosinda. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila mlango wa mema, mlango wa ajira, mlango wa biashara, mlango wa mafanikio, mlango wa ndoa, mlango wa afya njema, mlango wa mema na ufunguke katika maisha ya watu hawa, katika maisha yangu mwenyewe, katika maisha ya watoto niliowazaa, katika maisha ya mke wangu, katika maisha yangu mwenyewe, katika kanisa hili, kwa huduma ya kanisa hili, malango yote na yafunguke, malango ya huduma, malango ya mema, kwa jina la Yesu natamka yafunguke, natamka yafunguke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na yafunguke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na yafunguke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na yafunguke. Mwaka 2025 milango iliyojifunga na ifunguke, mipaka iliyowekwa na ivunjike kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Rikatari arababu anderebe kansina remedondaria magazinde rigano ramagunda rebegama ilabo oriabagajanda na ramagulira rigazonda no ramainda ajamazonda no ramainda ojaganzina remainda ajegezogato rigatori bagozige rigatari arabagozinda jegozige derebega maigadori bagozinde yegedori bagozanda yakatari arabakosinda rekotari arababu. Malango kwa ajili ya chemichemi za uzima na yafunguke, malango ya huduma, malango ya watu kuongezeka, malango ya uchumi wake na yafunguke kwa jina la Yesu. Rikatori bakosinda, malango ya ile familia na yafunguke, malango ya familia yako na yafunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikatori bakosinda anderebe kama ilabu oria bakashanda rikanara makunda rikanara makunda rebe kama ilabo arebekosika rikatori bakosinda. Malango na yafunguke, malango ya huduma yangu, malango ya biashara ya watu wale, malango ya biashara ya watu hawa, malango ya wanafanya biashara wote ndani ya kanisa hili, malango na yafunguke kwa jina la Yesu. Malango ya maisha, malango ya masomo, malango ya ajira, malango ya kibali na yafunguke katika jina la Yesu. Anderebe kama ilabo oriabakashanderebe kansina rikanaramakunderebe kama ilabo oriamando narimayanda oshakansina remainda oshakazinderebe kama ilabo oriabagazanderebe kama ilabo oriabagashanda naramainda ansemembokasika rebeboka shakanda naramainda hondariarabakosinda rikanaramakunderebe kama ilabo oriababosa. Kwa jina la Yesu. Endelea, endelea kwa jina la Yesu. Rikatari arababu. Tamka, tamka, tamka. Wewe ndiye unayeyajua maisha yako, na kama unaridhika nayo hakuna kitakachotokea, lakini kama unataka hatua mpya, tamka na Bwana atafanya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rikatari arabakosinde. Ajezondanramagodidigamailabo. Amen. Sasa fungua Zaburi yako ya 142. 142 na mstari wa 6 na wa 7. Zaburi ya 142 mstari wa 6 na wa 7. Hebu tusome wote kwa pamoja. Sijajua kama Zaburi nilizowapa mlizisoma zote vizuri. Zaburi ina lugha ya vita. Zaburi ina lugha ya sifa na ibada. Zaburi na lugha ya maombi. Ni kitabu chenye utajiri mkubwa sana kwenye hayo mambo. Kwa hiyo ukikisoma, wala usiishie leo, wala usiishie kwenye mwezi wa Januari tulivyokuwa kwenye maombi. Endelea kuwa unakisoma. Inashauriwa usome Zaburi 5 kila siku, kama ambavyo pia unashauriwa kusoma Mithali 1 kwa kila siku. Ukisoma Zaburi 5 kila siku, maana yake utamaliza Zaburi yote kwa mwezi. Na unavyoendelea kusoma ndivyo unavyoelewa. Watu wengine, oh, mbona mimi maandiko siyaelewi? Kwa sababu yasomi karudia rudia. Maana wakati mwingine akili ya kawaida inahusika, na wakati mwingine bila kurudia rudia unaweza usielewe. Sasa Zaburi ya 142 mstari wa 6 tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Unaona hilo? Kwa maana wao ni nani? Halafu niokoe nao. Ehe, tuendelee mstari wa 7. Turudie mstari wa 6. Mstari wa 7. Wangapi wanaamini?